Mkoani Tanga ambapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya ya Muheza wao wametakiwa kuacha tabia ya kunyoshana vidole kwa wanachama wenzao ambao wamehama kwenye vyama vingine na kujiunga na chama hicho, lakini badala yake wawape ushirikiano pamoja na ugeni wao. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa CCM wilaya ya Muheza Mohamed Moyo wakati wa mkutano wa hadhara leo ulioandaliwa na mbunge wa jimbo hilo uliofanyika katika kata ya Ngomeni katika kijiji cha Mkanyageni. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Katibu wa CCM wilaya Muheza Mohamed Moyo amesema kuwa wanachama hao zaidi ya 200 waliohamia Chama cha Mapinduzi wakitokea chama cha wananchi CUF na CHADEMA ni vyema wakapewa ushirikiano ili kwa pamoja wakijenge chama hicho.
Niwaombe wana CCM hawa ambao wameingia leo, tumewapa kadi zaidi ya 200, ni wana CCM, ni wanachama kama wanachama wengine. Haitakuwa vyema, haitakuwa jambo zuri tukaanza kuwaoneshea vidole kwamba hawa walikuwa wapinzani kwenye mambo yetu. Hapana, wana haki sawa kama mwanachama mwingine aliyekuwa mwanachama miaka 20 iliyopita. Niombe tuwape ushirikiano. Bila kuwapa ushirikiano, chama chetu tutakivuruga.
Baadhi ya wanachama hao wakazungumzia mambo ambayo yamewavutia mpaka kufikia hatua ya kujiunga na chama hicho.
Nilichokuwa nimefuata kule ilikuwa ni changamoto za kimaendeleo ya vijana, lakini kila nilichokuwa nikiangalia kule toka nijiunge na kile chama nikagundua kwamba hamna lolote, ni ubabaishaji tu.
Nimeamua kurudi CCM kutokana na chama changu hakina ushirikiano, na kikubwa kilichonishawishi kurudi CCM ni kutokana na uongozi wa mbunge wetu jimbo la Muheza.
Mbunge wa jimbo la Muheza Balozi Adadi Rajabu amesema kuwa kwa nafasi yake atahakikisha anawaletea maendeleo wana Muheza ili wazidi kuwa na imani na chama hicho.
Tunasema kwamba nyumbani kumenoga. Kazi yangu ni kuwabana serikali kuhakikisha kwamba Muheza tunaondokana na kero mbalimbali ambazo zipo zikiongozwa na kero ya maji. Niliahidi mnipe kura na nikaahidi kwamba nitaleta maji Muheza na nitayaleta maji Muheza.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.